Pole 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 pole. Kata kwanza kameramani, kata kwanza. Mara nyingine tena Binti Kigoma, niko kwenye kile kipindi chetu cha jamii. Nimekuja kumtembelea bibi mmoja ambaye alikutwa naye na mkasa, yuko maeneo ya ni wapi hapa? Yombo Vituka. Huyu mtoto mnayemuona amebeba historia ya mwanamke. Kuna wanawake halafu kuna wanawake majasiri. Unakuta mwanamke mwingine anazaa mtoto anasema ameshindwa kumlea, anaweza akamtelekeza sehemu au akamtupa, lakini kwa mama yake na huyu, huyu ni bibi yake, kwa mama yake na huyu utakutana na historia ambayo inakwambia kwamba baada ya Mungu anafuatia ni mama. Mama yake na huyu amefariki mwaka huu 2023 mwezi wa 6. Yaani bado ni kidonda kibichi kwa mama yake huyu, kwa mama yake na huyo marehemu ambaye ni bibi yake na huyu hapa. Historia iko hivi kwa nilivyosikia. Mama nadhani kwa sasa hivi hawezi kuongea lakini ataongea. Historia yake iko hivi, huyo yake na huyu hapa alikuwa tu anavuka barabara, lakini baadaye gari lilikuja kwa kasi. Lile gari alivyoliona hili gari mpaka linifikie litakuwa limeshanigonga. Gari liko hapa na liko kasi, yuko hapa, aliamua kumtupa mtoto kule, yeye akagongwa hapo hapo, utumbo na kila kitu. Basi pole mama, mtoto akabakia. Kwa hiyo huyu mtoto ni tunu kwa bibi. Bibi mpaka sasa hivi ana msiba, analia, lakini mama ni kitu alichokifanya cha ujasiri mkubwa. Ndio maana nakwambia duniani hakuna kama mama. Yaani akitoka Mungu anafuatia mama. Mama yule aliondoka hapo hapo, lakini pia akamwacha mjukuu kwa mama. Baada tunasimamia kwamba mama unatakiwa usimame kama mama, mpe mapenzi yote mtoto wako. Mtoto huyu bado ni mdogo, lakini pia huyu mtoto yani mama aliamua kwamba kuliko twende wote tufe wote, bora nimtupe mtoto kule. Yani mtoto kamtupa kule tu na yeye akagongwa hapo hapo, ikawa ni mwisho wa maisha yake. Leo tuko na mama, sijui mama utaweza kuongea kidogo. Shikamo.
Baba mama za kazi.
Ni nzuri, pole sana.
Asante mama wangu.
Hebu tuambie mtoto wako yule alikuwa anaitwa nani?
Mtoto wangu alikufa alikuwa anaitwa Bahati.
Alikuwa anaitwa Bahati. Taarifa ulizipokea ukiwa wapi?
Taarifa nilipokea nikiwa hapo nyumbani. Yaani siku hiyo niliamka nikatoka kwenye mihangaiko yangu, nilivyorudi sasa ndo nikawa nimekaa pale, nikawa nangojea mwanangu atakuja sasa hivi, manake muda wa wanafunzi wanatoka shule na yeye ndo alienda huko msalani. Sasa nilipokuwa nimekaa pale, nikasikia tu jirani yangu pale akawa anakuja yule jirani yangu akasema, mbona kule mwisho wa lami nasikia kuna nini, kuna mtoto amegongwa, kwani nani alimbeba mtoto kwenda nayo? Sikujua kama ndo mama yake aligongwa akapata ajali pale. Sasa nikawa nafikiria kwani kaenda nani pale, au labda mwanaye karudi shule kaenda kule, lakini nikaona watu wengi wanakimbilia kule. Basi na mimi ikabidi sasa nifunge mkanda niende, kwani yule aligongwa mjukuu wangu alikuwa ni nani?
Pole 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 mama,
Basi nikatoka nikaenda kule, sijafika mwisho wa lami alipokufa mwanangu, nikaona watu wamenishika, wakawa wananirudisha, wakaniambia usiende kule. Nikamwambia kwa nini? Rudi nyumbani, mtoto aligongwa, mbona kapelekwa hospitali. Nikasema ngoja tu nione alipogongwa huyu mjukuu wangu, kumbe sikujua kama ndo mwanangu ameishia pale pale. Na basi walivyonirudisha hapa
pole mama, pole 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 pole. Hata kwanza sasa basi, kilichoko hapa, mama analia sana, hawezi kuongea. Nadhani mmeelewa kinachoendelea hapa ni kwamba huyu mtoto yupo, lakini mtoto ambaye ameachwa bado mdogo, anategemea kunywa maziwa, anategemea kunywa juice. Mimi katika kazi zangu za jamii hizi hapa huwa yani roho yangu ikiniambia tu nenda kwa mtu fulani, naenda, wala sikosiwi na mtu. Kwa hiyo cha kufanya wewe mtumie sadaka huyu bibi, umpe nguvu ya kulea huyu mtoto. Ameacha watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Umpe nguvu ya kulea huyu mtoto, hasa huyu mchanga. Mimi naanza na sadaka yangu shilingi 5,000. Ndio uwezo wangu kwa sasa hivi nilio nao, ila nimesafiri na kameramani wangu na nani assistant anaitwa sasa bwana, tumetumia usafiri, lakini pia Natoa shilingi 5,000. Wewe utatoa kile ulichojaliwa kumsapoti huyu mama na kumtia moyo kwamba hii ni njia yetu sote. Haijalishi utakufa kwa ajali, haijalishi utaacha. Kuna watu wanafariki wanaacha watoto, amejifungua tu hapa anamwacha leba, yeye anaondoka. Kwa hiyo bwana, tufarijiane kwa njia hiyo, wote tutakutana huko kwa Mungu, ili mradi tu wewe ujue umepanda mema. Ukiwa umepanda mema kwenye haya maisha, natakiwa ujihakikishie kwamba nikifa leo, nikifa kesho, nitaenda wapi? Kikubwa ni sadaka. Sadaka inafuta dhambi nyingi sana kwa wale wanaojua masuala ya dini. Unaweza ukawa umetenda dhambi ukaijua hii ni dhambi, Mungu, natoa sadaka ili kufuta dhambi yangu niliyoifanya. Nami natoa sadaka kwa huyu mtoto, Mwenyezi Mungu anisamehe pale ambapo huwa nakosea kwa kujua au kwa kutokujua. Anaitwa nani? Ryan. Ryan, chukua sadaka yangu mwana.
Asante.
Sawa, una namba ya simu?
Asante bibi yangu.
Taja namba yako ya simu. Unaijua kichwani? Uijui? Okay. Namba ya simu ya kumtumia chochote huyu mama ni hii hapa. Namba ni ya Tigo. Anatumia 06 56 63 53 89. Nitaiandika hapo. Jina unaitwa nani?
Elizabeth.
Elizabeth Haule. Unaweza kumtumia chochote, ni wewe tu kama unaweza kumsapoti kwa chochote kile. Mungu atakubariki. Asanteni.